Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning once again to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi tena na karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
Our topic today is It's Your Time.
Ujumbe wetu wa leo ni wakati wako.
Yeah, I want to speak to you
Nataka kuzungumza na wewe
that you find yourself in a very difficult situation,
unayejikuta upo katika hali ngumu
that you ask yourself,
na unajiuliza wewe mwenyewe,
but why this situation?
kwa nini hii hali?
Why God allows it?
Kwa nini Mungu ameiruhusu?
Because it is your time,
Kwa sababu ni wakati wako,
your time to thrive,
wakati wako wa kuruka,
your time to grow, to develop.
wakati wako wa kukua, kuendelea.
Listen,
Sikiliza,
after Moses died,
baada ya Musa kufa,
Joshua was really, really, really grieving,
Yoshua alikuwa yupo katika simanzi, simanzi kweli kweli, alikuwa yupo katika huzuni na akilia,
very, very sad and crying. And God came to him
na Mungu alimwendea yeye
and he told him what I'm telling you,
na kumwambia hiki tunachokwambia,
that Moses is dead.
Musa amekufa, sasa
Now it's your time.
ni wakati wako, ni wakati wako,
It's your time. It's your time now to shine.
ni wakati wako wa wewe kung'aa,
It's your time now to see my power.
ni wakati wako wa wewe kuonyesha nguvu,
It's my time now to use you to take these people to the promised land.
ni wakati wangu sasa kukuchukua wewe, watoe hawa watu kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi.
That's how you have to look at your difficulty.
Hivi ndivyo jinsi ambavyo inabidi utazame magumu yako.
Unfortunately, many times people, they see their situation
Kwa bahati mbaya, mara nyingi watu wanatizama hali zao kama hii,
like this. That's it. It's my end. It's finished. It's over with my life.
ni hivi na ndo mwisho wangu, ndo imekwisha kwa ajili yangu.
No, you must look at it with this perspective that I'm giving to you.
Inabidi uangalie kwa hii engo ambayo mimi nakuonyesha,
Because that's the perspective that God gave to Joshua.
kwa sababu hili ndo hitajiko na hali ambayo Mungu alimwonyesha Yoshua
No, it's not your end.
kwamba sio mwisho wako, ni wakati wako.
It's your time. So that's how you have to look at that situation you are struggling with in your business,
Hivi ndivyo jinsi ambavyo inabidi uangalie hali yako ambayo unakutana nayo kwenye biashara,
at work, at the school, whoever you are.
kule kazini, shuleni au mahali popote pale.
Look at that difficult situation
Tizame hiyo hali ngumu na useme ni wakati wangu kuona nguvu ya Mungu, kukuruka, kwenda juu, kumiliki, kufanikisha.
and say, it's my time to see the power of God, to thrive, to go to the top, to achieve, to make it. After God told this to Joshua,
Baada ya Mungu kumwambia hivi Yoshua, Yoshua aliamka sasa, aliamka sasa,
he was awakened now. He was awakened now. Because that positive perspective that God gave to him,
kwa sababu yale mawazo ambayo Mungu alimpatia yeye
it made him alive inside.
yalimfanya aamke ndani yake,
He went on to take the people, crossed and conquered the land.
na akaenda kuwachukua watu na wakateka nchi.
That's it, my friend.
Ni hivyo rafiki yangu,
We are going for a short break. When we come back, we are going to pray.
tunaenda kwenye mapumziko, tukirudi tunakuja kukuombea.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Well, we are back now with a moment of prayer.
Hakika tumerudi na wakati wa maombi.
Get your water. Let us pray.
Chukua maji yako tuombe.
Close your eyes.
Funga macho yako.
My God, my prayer goes to those who are facing difficulties, situations that leaves them with more questions than answers. Why am I going through this? They ask. What is happening in my life? They ask. Joshua was in that condition.
He was asking himself, what then now? What am I going to do? Moses is gone. It is the end of our life. It is the end of us. But you came in, you told him, get these people to the promised land. In other words, now is your time for me to show my power in your life. Now it is your time. It is your moment that now you thrive, you shine, you achieve great things. From that, my Lord, he was awakened inside. He became alive inside because you gave him the perspective that was positive, the perspective of faith. And this is my prayer, that you give these people this perspective, my Lord, because it will awaken their faith. It will awaken their spirit. They will conquer. You will be with them. They will make it. They will thrive. They will be at the top, my Lord, like you did in the life of Joshua. When they drink this water, let this water be like your spirit inside of them, my Lord, to awaken them, your spirit inside of them, to make their faith to be alive. In the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Amen and amen. Drink your water right now.
Kunywa maji yako sasa hivi.
Be strong.
Kuwa na nguvu na roho ya Mungu ikutie nguvu.
May the Spirit of God strengthen you. You that you are feeling down, be awakened right now.
Wewe unayejiona uko chini sasa hivi, simama, amka.
You who had given up, be awakened right now.
Wewe uliyekata tamaa, simama, amka.
Go ahead, go to conquer.
Songa mbele, nenda kateke.
Tomorrow we are back. May God bless you. Bye-bye.
Kesho tutarudi. Mungu akubariki na kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.